Na barabara kabisa, mbiu ya mgambo ndio hiyo imelia. Karibu viwanjani, basi tutese pamoja. Kumbuka tu kwamba nitakuwa na mwenyekiti na mwanzilishi wa klabu ya Kariobangi Sharks Nick Mwendwa ambaye anawania uwenyekiti ama urais wa shirikisho la soka nchini. Tutapata kujua je, ni kwa nini ameamua kujitosa uwanjani kuwania wadhifa huo na ni yapi sera gani ambazo atatilia maanani katika maongezi yetu. Bila shaka usikose. Lakini kwanza, kaunti ya Kwale ni mojawapo ya maeneo yanayoongoza pwani katika utumizi wa dawa za kulevya na upokezi wa mafunzo ya dini kwenye kunradhi, mafunzo ya dini yenye itikadi kali. Ni kwa mantiki hii ndio kaunti hiyo pamoja na shule kama ile ya upili ya Matuga zimeanza kukita sera za kuhakikisha kwamba vijana wametilia maanani michezo badala ya kuwa na chochote cha kufanya. Utumizi wa dawa za kulevya na upokezi wa dini iliyo na itikadi kali ni mojawapo ya mambo yanayolemaza juhudi za kuboresha na kukua kwa maadili mema kwa vijana katika kaunti ya Kwale. Katika mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana hapa wamekuwa na shughuli za kufanya, kaunti sasa imebadili mkondo kupitia kwa michezo.
As a county, we have come up with policies that now we have ward committees for sports that will start tournaments as from July.
Wadi zimepewa milioni 1 kutoka kwa bajeti kuweka miundo misingi mwafaka kutilia maanani vipaji hivi.
We'll build a stadium, kind of a stadium. We fence it, washing rooms, and a days for the guest of honors to, and we also play the playing field. We also be able to manage it to better standards.
Hii ni shule ya upili ya Matuga iliyotia fora sana katika michezo hasa magongo. Mwalimu mkuu anasema hawana budi la kutilia maanani michezo na masomo hapa.
Kusoma peke yake bila michezo haitatusaidia sana. Kwa hivyo tumekuwa tukisoma na pia tukihakikisha kwamba wasichana wanafanya michezo karibu yote. Michezo ile ya kuchezwa ndani, na pia tunaazimia kwamba tutafika mbali katika michezo hiyo.
We have so many girls embracing sports. Previously, we had very few girls playing these games, but since the school was elevated to a national status, so many of the students are embracing sports.
Siku tatu zimetengwa kwa wasichana hapa kutilia mkazo wa michezo. Mwenyekiti wa klabu ya Kariobangi Sharks Nick Mwendwa alizindua rasmi azimio lake la kuwania wenyekiti wa shirikisho la soka nchini FKF. Aidha, alikuwa kwanza kuzindua azimio hilo kupitia kwa mitandao ya kijamii.
Kenya is a football-loving nation. The people love the game. Everywhere you go, there is passion for the game. But we've lost 2 decades of the game. Nothing happening, nothing exciting for the fans. Now, we want to bring back the fans, we want to bring back the passion once again.
I am a mountain.
I'm Nick Mwendwa, and I'm offering myself for the FKF presidency in the upcoming football elections. I need your support to bring back the game.
Game ni mimi.
Game ni mimi.
Game ni mimi.
Game ni mimi.
Game ni wewe.
I am a mountain.
Ni mwenyekiti na mwanzilishi wa klabu ya Kariobangi Sharks Nick Mwendwa anasema game ni mimi na game ni yeye. Tuko naye sebuleni, angalau tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na uzinduzi huo. Karibu sana.
Asante.
Je, ni kwa nini ukaamua kuzindua kupitia kwa mitandao ya kijamii? Manake ni uzinduzi wa kipekee, tujaona uzinduzi kama huo.
Tunataka kurudisha game. Mchezo wetu Hassan, umekuwa na mashida. Sihitaji kukueleza wewe kama journalist mashida tumekuwa nayo. So tunataka kurudisha game mahali inafaa kuwa, na tunasema game ni mimi, game ni wewe. So tunataka kuelezea watu kwamba tunaweza kubadilisha tukianza na sisi wale washikadau katika football, wale ambao ndio wanaendesha Football na ndio wako na cheti cha kupiga kura kwenda kuamua kwamba tunaweza kubadilisha, na tukakataa mambo haya yale yamefanya nyuso zetu zikakaa vibaya na tukakataliwa vile ilivyo saizi.
Umekuwa katika soka zaidi ya miaka 16.
Kweli
Ulianzisha klabu ya Kariobangi Sharks. Safari imekuwa vipi?
safari imekuwa ngumu sana na hadi leo safari ni ngumu Hassan. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu naifanya kwa kuipenda. Na miaka 16 tangu mwaka 2000, nilikuwa miaka 19 nikianza hii maneno ya Kariobangi Sharks. Tumetoka chini tukipanda polepole, ngazi kwa ngazi. Na mambo ya fedha, mambo ya viwanja, mambo ya vifaa imekuwa ni shida kubwa, lakini tumepigana, tukaonyesha tunaweza kupigana tukafika mahali tupo leo.
Kijana kiume.
Kwa hivyo tunasema kwa sababu tumepigana tukafika mahali tupo leo, tunaweza Hassan badilisha tukafanya mambo tofauti na vile tumekuwa tukifanya sisi wale tupo ndani ya mchezo wa kandanda, kwa sababu vile unajua mchezo wa kandanda ni club, ni members club.
Naam.
Kama wewe si member, kama wewe Hassan unaweza kutusaidia na kushabikia na kuongea maneno haya, lakini sisi tunao cheti cha kubadilisha, tunataka kupeana suluhisho, na hivyo ndivyo tunafanya leo.
Nick, mbona sasa? Mbona sio pengine miaka 4 iliyopita kulikuwa na uchaguzi, mbona sasa unawania wenyekiti wa shirikisho hili? Mbona sasa?
Kwa sababu Hassan, mwezi wa 2011 tulimchagua president na alichaguliwa na vilabu nchini kwa uchaguzi wa kipekee na akapewa mamlaka aendeshe shughuli yake.
Naam. Shughuli ya soka nchini. Naam.
Imefika wakati mwingine tunataka kujiulizaje, tumefanyaje miaka 4?
Imekuwa vipi?
Tunataka kuendelea hivyo ama tunataka kubadilisha? Mimi na wenzangu tulionelea kwamba tunafaa kubadilisha kwa sababu mambo yameenda chini zaidi badala kwenda juu.
Kidogo eh?
Kama unakumbuka mwaka 2008 tulikuwa namba 68 na tuko namba 126 kama si 27 sasa, kulingana na last week.
Naam. 26. Naam.
Kwa hivyo inaonyesha sio kitu cha kuelezea hasa, na wajua mambo ya tunataka kusema tunaweza kufanya kitu, hatujawacha. Tunaweza kupigana, tukabadilisha, tukaweka mikakati ya kuleta mambo yanayofaa kwenye grassroots kutoka chini kuja juu, na mambo ni mengi yanahitaji kubadilishwa. So tunasema tunaweza kujaribu pamoja, tukaeleza mambo haya vilivyo, tuache kuficha na kuhepa. Tuseme tuje hapa studio na tuseme Hassan, hii ndio mpangilio tunao, na huu mpangilio ni wa kutupeleka miaka 6 ijayo kwenda Qatar 2022. Sasa tunasema sasa tusaidiane, kila mtu ashike mahali anaweza, na tuwe na mpangilio unaojulikana, sio mpangilio hauonekani vile ulivyo. Na pia tutumie kidogo tulicho nacho vyema, kwa sababu tunaona hatufanyi hivyo. Na hivyo ndio tunasema hasa katika shughuli yetu.
Kwa sekunde pengine 10 tueleze, je, ni yapi ambayo utatilia maanani ukitwaa hatamu za uongozi wa FKF? Sekunde 10 hivi.
Kitu cha kwanza ni grassroots football. Hakuna Harambee Stars, hakuna football kama Taveta na Bungoma hakuna football. So kitu cha kwanza kutilia maanani ni kupeleka football katika mashinani.
Mashinani, naam.
Hilo ni jambo kubwa sana. La pili ni mambo ya youth. Kucheza ndio tuwapate, tuwalete juu. La tatu ni kurekebisha na kuwa na mpangilio unaojulikana. Sio mpangilio haujulikani, mpangilio unaojulikana. Na la mwisho ni kutumia kidogo tulicho nacho in an open way na njia inayoeleweka, ndio tuulizwe maswali tuweze kujibu.
Asante. Usibanduke. Naam, Nick, umesema kwamba ukitwaa hatamu za uongozi wa FKF utahudumu kipindi kifupi sana. Pengine tuzungumzia kwa muktasari tu, kipindi muda gani na ni kwa nini?
Tunasema hivi Hassan, tunahitaji kurudi kujenga upya hili nyumba. Tuchimbe, tuweke foundation, sijui foundation unasemaje Kiswahili, alafu miundo msingi, alafu tutengeze.
Ndio misingi ile.
Kwa mpangilio wetu hiyo ni kazi ya miaka 6 hadi 8. Na tunasema kwa huo wakati tutahudumu, tuweke hiyo mikakati, Alafu tuweza kuona Kenya itakuwa wapi. Ndio maana tunatuongelea kuhusu miaka 6 hadi 8, na ndio maana tunaongelea kuhusu World Cup Qatar 2022 kama itakuwepo Qatar, kwa sababu hatujui kama itakuwepo Qatar.
Na mkando na hayo, wajua kwamba ni wajumbe ambao wanapiga kura katika uchaguzi huu. Je, sijui kama umeanza kuzungumza na baadhi ya wajumbe ama ni vipi? Ama mambo yako vipi?
Tumeongea na wajumbe katika reason moja niko hapa leo ni kwamba tumeongea na wajumbe sana na tumetembea nao na tumewaongelesha, ni wenzetu na mimi ni mmoja wao. Kwa hivyo hata kama kuna mtu mwingine atakuja lazima pia akuja niongeleshe. Na vile umesema wajumbe kwa saa hizi ni 77. Wanaweza kubadilika kama tutakwenda kubadilisha katika AGM, wanaweza kubakia vile wako, na kama watabadilika ama hawatabakia vile wako, hakuna njia ingine. Njia ni kuwaongelesha na kuwashawishi, na tumeshaanza kufanya hivyo na tunaamini wanatusikia, wengi wao, hawawezi kuwa wote. Na tunataka tuone kama mwaka ukuja kuisha Hassan, tutakuwa tunaweza kuwashawishi kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja nao, sio sisi peke yetu, ndio tuweze kurudisha hii meli kwa njia inayofaa.
Naam, asante sana na nakutakia kila laheri.
Nashukuru Hassan,
Tutaendelea kujadiliana mengi zaidi.
tutarudi tukishinda majaliwa.
Asante sana. Naam, huyo ni mwanzilishi na mwenyekiti wa klabu ya Kariobangi Sharks Nick Mwenda, ambaye pia atakuwa anawania wadhifa huo wa mwenyekiti. Sina la ziada ila kuwatakia kuwashukuru wenzangu wote waliofanikisha Utesi Ugani hii leo, halikadhalika pia mgeni wangu Nick Mwendwa. Mimi ni wako Hassan Juma. Najua mwenzangu Isha Chidzuga anajiandaa kwa habari mwendo wa saa 1.